إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أخرج الإمام مسلم في صحيحه، والإمام الترمذي في جامعه، والإمام أحمد في مسنده حديثا لأنس بن مالك رضي الله تبارك وتعالى عليه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: حفت الجنة بالمكاره وحفت النار بالشهوات. Wameipokea hadithi maimamu watatu na wengineo, hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu aliposema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, huffatil jannatu bil makarih, pepo imezungukwa na naru bishahawat, na moto umezungukwa na mambo ambayo ni yenye kutamanisha, mambo yenye shahawat. Amma al-Imam al-Bukhari wa Muslim, pia Imam Bukhari na Muslim wamepokea pia min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya nyingine amesema, hujibatin naru bishahawat wa hujibatil jannatu bil makarih. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala pindi alipoiumba pepo na pindi alipouumba moto, imekuja hadithi inda al-Imami Abi Daud fi sunanihi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alipoiumba pepo alimuita, ewe Jibril. Jibril walipokuja akaambiwa, nenda ukaitazame hiyo pepo. Fadhahaba Jibril alayhi salam, alikwenda Jibril akaitazama ile pepo. Thumma jaa ila Allah tabaraka wa taala, kisha akaja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqal Jibril alayhi salam akasema, la yasma'u biha ahadun illa dakhalaha, hatoisikia habari ya hii pepo na yale yaliyomo ndani yake katika mazuri isipokuwa atakuwa ni mwenye kuingia. Thumma fahaffaha bil makarih, Allah subhanahu wa ta'ala akaizungurushia ile pepo yale mambo yenye kuchukiza. Akamwambia tena Jibril, njoo au nenda ukaitazame ile pepo. Jibril alayhi salam alipokwenda akaitazama ile pepo, faqala thumma jaa ila Allah, kisha akaja kwa Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, ya Rabb, ewe Mola wangu, wa izzatik, na utukufu ni wa kwako, la yakadu ahadun biha an yadkhulaha, hakuna mtu yeyote ambaye atakayeitazama hii pepo akasikia aliyomo ndani yake isipokuwa atatamani kuingia. Thumma khalaqa Allahu tabaraka wa ta'ala an-nar, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaumba moto pia, akamwambia Jibril aende kuutazama. Jibril alipoutazama ule moto akamwambia Allah subhanahu, ya Rabb wa izzatik, ewe Allah kwa utukufu wako, la yasma'u biha ahadun dakhalaha, hatoweza kuisikia mtu yoyote habari ya moto kisha akauingia moto wako huu. Fahaffaha bishahawat, Allah subhanahu wa ta'ala akauzungurushia pia ule moto yale mambo yenye kutamanisha, mambo yenye shahawat. Jibril alipokwenda tena mara ya pili akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Laqad khashitu alla yadkhulaha ahadun, ninahofia kwa namna ulivyouzungurushia huu moto mambo ambayo ni ya shahawat, laqad khashitu alla yadkhulaha ahad, nahofia asije akaingia mtu yoyote katika huu moto, kwa namna ambavyo mambo mengi yaliyomo ndani ya moto yanayompelekea mtu kuingia katika moto wa Allah subhanahu ni mambo yenye kutamanisha, mambo yenye kuvutia, mambo yenye kufurahisha moyo. Ayuha nnasu ibadallah, Allah tabaraka wa taala janna yake ameizungurushia tabu, ameizungurushia misukosuko, ameizungurushia ufakiri, ameizungurushia kujitolea. Lakini alipokuja katika upande wa moto, moto wake Allah subhanahu wa ta'ala ameuzungurushia mambo yenye kufurahisha nafsi, mambo yenye kupendeza, mambo ambayo moyo wako unafurahi pindi ambapo unayatenda hayo mambo. Ewe Abdullah, ashahawat ayuha nnas, matamanio haya ni tariqun ila niran, matamanio ni njia inayompelekea mtu katika moto. Ashahawat mub'idatun liljinan, matamanio haya enyi waja wa Allah yanamweka mtu mbali na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia ayuha nnas, ashahawat, haya matamanio tufdhi ila darakat, yanampelekea mtu katika maangamivu. Bali sio hivyo, haya mambo ya ashahawat, mambo yenye kutamanisha, tahdimu as-sulukiyat, mambo haya yanabomoa mienendo na tabia za watu. Bali sio hivyo ayuha nnas, ashahawat, haya matamanio haya, tasuddu al-abwab, yanafunga milango yote, watuqi'u ila al-adhab, yanamdumbukiza mtu katika adhab, watujibu al-iqab, na yanampelekea mtu kupata adhab, watughdhibu rabbal arbab, matamanio pia yanamkasirisha Mola wa ulimwengu wote kwa vile mtu ambavyo anavyoyafanya. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, lau utairejea Qur'an, utarejea maneno ya Allah Ar-Rahman, utaona ndani ya Qur'an baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kutaja hali za manabii, kutaja hali za watu wema, kutaja watu ambao ni mitume na manabii na watu wema ambao pindi wanapoisikia Qur'an, pindi wanapoyasikia maneno ya Allah subhanahu, kharru lahu sujadan wa bukiya, huporomoka chini na kumsujudia Allah subhanahu hali ya kuwa wanalia. Mola wetu alipoitaja aya hii katika suratu Maryam akafuatishia aya nyingine akasema, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salat wattaba'u ash-shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Fakhalafa min ba'dihim, wakafuatia baada ya hao, khalfun, watu ambao adaa'u as-salat wattaba'u ash-shahawat. Adaa'u as-salat, walipuuza sala, waliacha sala, wattaba'u ash-shahawat, na wakayafuata mambo ya matamanio, fasawfa yalqauna ghayya, basi watu hawa watakuja kudumbukizwa katika ghayya. Adaa'u salat, neno hili ndani ya aya adaa'u salat, jaa tafsiruha fi iddati tafasir, zimekuja tafsiri mbalimbali zikilitafsiri neno adaa'u salat. Miongoni mwa tafsiri hizo imekuja tafsiri ya Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud na Al-Qasim ibn Mukhaymara, bali pia imekuja tafsiri ya Umar ibn Abdul Aziz, imekuja tafsiri ya Mujahid ibn Jabr rahimahumullah ta'ala, waliposema adaa'u salat, maana yake akharuha an waqtiha, wakafuatia watu ambao waliichelewesha swala kunako wakati wake. Kam minan nasi leo, ni wangapi katika watu leo hii wanazitekeleza ibada kwenye wakati usiokuwa wa kwake? Hawa ndiyo pia katika wale wanaokusudiwa kwamba baada ya manabii na mitume na waja wema watafuatia watu ambao adaa'u salat. Moja ya tafsiri ya adaa'u salat maana yake akharuha an waqtiha, waliichelewesha swala kwenye wakati wake. Bali waqala Sajjad, Na akasema pia Sajjad, adha'u salat. Maana ya adha'u salat khallu bishurutiha, ni wale watu ambao waliingia msikitini wakasali lakini wakaziacha sharti za swala. Hawa ndio ambao Allah anasema adha'u salat, ni watu waliokuja baada ya manabii na baada ya mitume. Adha'u salat, waliacha masharti ya sala. Bali amesema Muhammad bin Ka'b al-Quradhi rahimahullahu ta'ala alipokuwa na tafsiri adha'u salat, akasema adha'u salata maana yake jahadu wujubaha, walipinga uwajibu wa swala, wakaacha kuitekeleza swala kwa sababu wanaona ya kwamba ibada ya swala hii sio wajibu kwa wao. Baada ya mitume na manabii kuja, wakafuatia watu ambao adha'u salat, waliopinga uwajibu wa sala. Waqala ghayruhum, na wakasema wengine, maana ya adha'u salat, maana ya kuiacha sala, maana yake iqamatuha fi ghairi jamaat, ni kuitekeleza sala, ni kuisimamisha sala, lakini sio kwenye jamaa. Wakaja watu baada ya waja wema hao, watu hao miongoni mwa sifa zao adha'u salat, wanaswali lakini sio kwenye jamaa, wanaswali kivyao vyao, wameyafanya majumba yao ndiyo sehemu za jamaa, hali ya kuwa wao ni wanaume wanatakikana wahudhurie katika swala za jamaa. Allah anasema watu hawa adha'u salat ni wale ambao wameacha kuisimamisha swala ya jamaa katika misikiti. Waqala ghairuhum, na wakasema wengine kwenye kutafsiri adha'u salat maana yake hajarul masajida washtaghalu bisanai' wal asbab, ni watu ambao wameihama misikiti kabisa, wameiacha misikiti wakajishughulisha na kutengeneza na sababu mbalimbali. Kuna watu ambao wamekuja baada ya waja wema, yani wanapoambiwa ibada na wanapoambiwa shughuli za kazi, basi yahjuruna almasajida, wanaihama misikiti, wanaiacha misikiti. Bali sio hivyo tu, wanakuwa biza na kujishughulisha na mambo yao ya kidunia na sababu mbalimbali, miongoni mwa biashara na sanai mbalimbali. Ayuha nnasu ibadallah. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala aliposema watu hawa watakaokuja adha'u salat, wakaiacha sala, wakaihama misikiti, wakajishughulisha na kazi zao na sababu mbalimbali, wattaba'u shahawat, wakayafuata mambo ya matamanio. Allah anasema mafika yao, fasawfa yalqauna ghayya, watakuja kudumbukizwa katika ghayya. Alghayyu, wamesema utafsiri wa Qur'an ni wadi fi jahannam, ni bonde katika moto wa jahannam, bonde ambalo inachirizika na kumwagika araqu ahli nar, majasho ya watu wa motoni, wa usaratu ahli nar, na matapishi na majasho na uchafu wa watu wa motoni. Uchafu ule unapita kwenye hilo bonde linaloitwa ghayya. Kwa hiyo watu ambao waliofuata matamanio yao, watu waliopoteza ibada ya sala, watu ambao waliokuja baada ya wema hawa, fasawfa yalqauna ghayya, watakuja kunywa huu usara, watakuja kunywa huu uchafu, watakuja kunywa haya majasho ya watu wa motoni. Fasawfa yalqauna ghayya. Na miongoni mwa makosa yao, wattaba'u shahawat, walifuata mambo ambayo yanatamaniwa na nafsi zao, yanatamaniwa na nyoyo zao, wakaacha yale ambayo yametajwa na Mola wao subhanahu subhana. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullah alipokuwa anatoa nasaha kuhusiana na shahawat, mambo ya matamanio, juu ya kuyaacha matamanio, al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullah alisema maneno mazuri aliposema, as-sabru 'ani shahawati ashalu, kuvumilia na kusubiria matamanio, ukaifunga nafsi yako, ukaibana nafsi yako kunako kuyaendea matamanio, jambo hili ni ashalun, ni jambo jepesi mno, mimma tujibuhu shahawat, kuliko vile ambavyo vitafuatia vitakuwajibikia kwenye shahawat. Yani kusubiria nafsi yako kwenye mambo ya shahawat, mambo ya matamanio ya nafsi, Kuizuia nafsi yako ni jambo jepesi mno kuliko yale yatakayofuatia, yatakayowajibikia nafsi yako kutokamana na hii shahawat. Qala, akasema, wama alladhi tujibuhu shahawat au wama alladhi tujibuha shahawat, ni mambo gani yanayofuatia kwenye shahawat? Qala, akasema, ashahawat tujibu alaman fil qalb wa tujibu uqubatan fil badani. Ashahawati, matamanio yanamwajibishia mtu kupata maumivu kwenye moyo, majuto yatamfuatia kwenye moyo wake, bali wa uqubatan fil badani, na adhabu itampata kwa kile kiwiliwili ambacho kimeshindwa kuvumilia matamanio yake. Hili ni baya zaidi, au haya mawili ni mabaya zaidi. Na la mwanzo la kuusubirisha nafsi yako, kuisubirisha nafsi yako kunako matamanio, jambo hilo ni jepesi zaidi kuliko haya mawili. Alamuk fil qalb, maumivu makali ya kujutia kwenye moyo wako, kwa sababu uliufuata moyo wako kwenye yale ambayo Mola wako hajaridhia, bali utapata adhabu kwenye kiwiliwili ambacho kimeshindwa kuwa ni kivumilivu, kimeshindwa kujizuia na kujidhibiti, kimefikia kuingia kwenye matamanio ambayo Mola wako Subhanahu wa Ta'ala hawaridhii. Ayuha nnasu ibadallah, enyi watu waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa min amthilati suwari shahawat, na miongoni mwa mifano ya kuonyesha ufuataji wa matamanio ni qadhiyatu akli alharam, ni jambo la watu kula vitu vya haramu, jambo la kutafuta mali za haramu asubuhi, mchana na jioni. Akafikia mtu la yubali ma yadkhulu fi batni, akawa mtu hajali nini kinatakikana kiingie katika tumbo lake, amin halalihi am min haram, ni cha halali au cha haram, yeye anakula. Tena mbaya zaidi, anakula yeye peke yake, ingekuwa ni bora zaidi, lakini anakihamisha kile chakula, anakitoa kile chakula, anawapelekea watoto wake ambao hawana kosa lolote, hawana hatima yoyote, hawana dhamana yoyote. Anakula mali ya haramu kwa sababu ya matamanio yake, kwa sababu ya kuipata kazi ya haramu na kwenda kuwalisha watoto wasiokuwa na hatima yoyote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika hadithi tukufu, hadithi fi sunan, anasema inna likulli ummatin fitna, kila umma una fitna, kila umma uliopita una jambo ambalo ni fitna kwenye umma huo. Wa inna fitnata ummati, na kwa hakika fitna iliyopo katika umma wangu ni almal, ni fitna ya mali. Undhuru raakumullah, tazameni Allah kuhifadhini. Kaifa leo, itazameni hali ya leo. Mtu anataka kuwa kama fulani na allan, yatasabaku fi mayadini alqirab, anashindana kwenye viwanja vya mikopo. La yubali hiya min riba, hajali kama hii ni katika riba, wala hajali hii ni katika haram. Anakwenda kuchukua donge nono la mali, anakwenda kuweka bondi ya nyumba yake, anakwenda kuweka bondi ya mali yake ya mashamba na vinginevyo, ili aweze kuipata mali ambayo asluha min alharami, asili yake ni katika haramu. Tatizo kubwa kwake ni nini? Itibau shahwa, kufuata matamanio, kwa sababu anaona wangapi katika watu leo hii wamefungua vibanda, wamefungua kampuni, wamefungua ofisi mbalimbali, wameweza kufunguliwa milango ya kheri ya riziki mbalimbali. Kwa nini mimi ninakosa? Kwa nini mimi ninarudi nyuma? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Mtu huyu unamuona yatasabaku fi mayadini alqirab, anagombania mabenki kwa mabenki, mikopo imeenezwa kila kona, sawa sawa ni mikopo ya simu, sawa sawa ni mikopo ya nyumba, sawa sawa ni mikopo ya mali na pesa. Nafsi yake inashindwa kuibana, moyo wake anashindwa kuuzuia, kwa sababu anatamani watoto wake waingie shule kubwa zenye mamilioni ya mapesa. Anatamani aone na yeye pia anamiliki gari la kifahari.
Anatamani naye aone anamiliki nyumba ambayo watu wakiipita wanaiashiria kwa vidole. Hili linambana, linaishinda nafsi yake, anashindwa kuizuia nafsi yake. Uroho wa mali unamwijia, anafikia mpaka kuua, anafikia mpaka kuongea uongo, anafikia mpaka kuzua jambo ambalo halipo. Kikubwa zaidi na yeye apate mali. Wa inna fitnata ummati, na kwa hakika fitna iliyopo katika umma wangu ni fitna ya mali. Enyi waja wa Allah subhana, hii ni moja katika sura ya ittiba'u shahawat, kufuata matamanio ya nafsi, kukimbilia mali za haramu. Na Allah subhana, wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba, Allah amehalalisha utafutaji wa mali. Fakulu min rizqihi, kuleni katika riziki zake, lakini wa harrama riba, ameharamisha mambo makubwa ya riba. Bora ukabakia fakiri, bora ukabakia maskini, bora ukabakia unakula mlo mmoja kwa siku, lakini tumbo lako, mwili wako usinenepe min suhtin, kwa mali ya haramun. Na Mtume ametuambia waljismu walbadanu, na mwili ambao umetokamana min haramin, waljismu walbadanu min suhtin fannaru aula bih, mwili ulionenepa uliopata afya kwa chimbuko la haram, fannaru aula bih, moto unastahiki kwenye hicho kiwiliwili. Na miongoni mwa sura ibadallah, miongoni mwa sura za kula za matamanio, za kufuata matamanio, atasabuqu fil manasib, watu kushindania vyeo, watu kugombania alkarasi, kugombania viti mbalimbali vya kiutawala. Mambo haya pia yanaonyesha namna gani ambavyo mtu ameshindwa kuizuia nafsi yake katika mambo hayo. Ibadallah, mmoja katika historia iliyochorwa na kutajwa katika hii dunia kwa sasa hivi, mmoja katika marais, sitaki kumtaja jina lake, lakini ni rais ambaye anapatikana katika nchi za Kiarabu. Alipokuwa katika moja ya interview yake, mwandishi wa habari akawa anamuuliza maswali. Miongoni mwa majibu aliyokuwa akijibu huyu mtawala, alikuwa anazungumza namna ambavyo yahtamu bi amri almuslimin au yahtamu bi amri raiyatihi, akawa anajielezea namna ambavyo anajali mambo ya raia zake, kiasi cha kwamba kule kujali kwake kulikuwa kunampelekea akakesha wakati wa usiku bila kulala. Anakesha usiku kucha bila kuweka ubavu wake chini. Fahadha almuqabil sa'alahu, mwandishi wa habari akamuuliza, famata tusalli alfajra, ni wakati gani wewe unaiswali swala ya alfajiri? Isma'u madha qala, sikilizeni alichokisema huyu rais. Faqala, akasema, ma indi waqtin li salati alfajri, mimi sina muda wa kuswali swala alfajiri, sina muda wa kuswali swala alfajiri. Cheo nilicho nacho kinanishughulisha kisawasawa kiasi cha kwamba sioni muda mimi wa kutekeleza ibada ya alfajiri. Aina anta min Umar ibn al-Khattab? Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alipokuwa anaswalisha alfajiri, akaja yule Abu Lu'lu'ati al-Majusi bikhinjarate, akaja na chuma chake akamtoboa chini ya tumbo lake, akakimbia Umar akaporomoka chini kwa wingi wa damu iliyokithiri. Alisirai Umar radhiyallahu anhu. Aliponyanyuka na yeye akiwa nyumbani, awalu kalame, neno lake la mwanzo aliwaambia watu, asalla nnas, je, watu wameswali? Hadha Umar raisu duwailat, kiongozi wa nchi na madola mbalimbali, anamwambia aliye pembeni yake, asalla nnas, je, watu wameswali? Alipoambiwa ndiyo watu wameswali, akawaambia La hadha fil islam litariki salah, hakuna hadhi, hakuna cheo, hakuna nafasi katika Uislamu kwa anayeacha swala. Rais anafikia kusema haya maneno limansibihi wajahe, kwa sababu ya cheo alichonacho, tamaa ya cheo alichomfikia, anaona nafasi kubwa kwake yeye kwenye cheo alichonacho ni kuwahudumia watu zaidi na kuliko kutenga muda wake kwa ajili ya kumhudumia Allah subhanahu wa ta'ala, kuliko kutengeneza au kutekeleza wajibu wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nimalizie hutuba yangu. Shaban, vijana wawili waliokuwa wanasoma Jamia University, wanasoma chuo kikuu katika nchi ya Masri. Vijana hawa wawili hawa walikaa katika chuo wakiwa ni marafiki, wakielewana, wakisaidiana. Baada ya muda fatafarraqa a'waman, walitofautiana miaka mingi sana, yule akaenda mashariki na yule akaenda magharibi, wakapotea muda mrefu sana. Faltaqaya yawma min al-ayyam, wakakutana katika moja ya masiku. Wakiwa wamekutana, pakapita baina yao mazungumzo. Akamuuliza mwenzake, aina ant wa kaifa sirt, uko wapi ndugu yangu sasa hivi, ukoje, mipango yako ikoje? Akamwambia yule mwenzake, akamwambia na wao mwanzo walikuwa ni ndugu, marafiki wa dini, wa urafiki, wa ukabila na vinginevyo. Anamwambia aina anta wa aina sir wa kaifa sirt, uko wapi siku hizi na umekuwaje? Faqala, akasema ana a'malu fi ihda sharikat, mimi sasa hivi ninafanya kazi kwenye moja ya taasisi na kampuni fulani. Akamtajia hilo jina hilo kampuni. Ni kampuni ambazo zimempa nafasi kubwa ya cheo alichonacho na elimu alionayo. Ndani ya hilo kampuni alikutana na watu wengi na mashirika wengi na jamaa mbalimbali. Akamwambia waltaqaitu bimra'atin rusiyatin, na nilibahatika huko ndani kwenye kampuni yangu au kwenye kampuni yetu nilikutana na mwanamke wa Kirusi, mwanamke wa Rusia. Mwanamke ule nilimpenda, nikabidi nifunge naye ndoa. Fadhahabtu ma'aha ila Rusia, nikaenda pamoja na yeye mpaka kwa baba yake huko nchini Urusi. Nilipofika kule wazazi wake wakaniambia, anta muslimun wa hiya muslim wa hiya kafira nasraniya, wewe hapo ni Muislamu na yeye huyu binti yetu ni Nasara, hatutoweza kukuozesha binti yetu Nasara ambaye ni Mkristo na wewe ni Muislamu. Fa'tanaqtu binasrani, ilinibidi niuvue Uislamu wangu na mimi niwe Nasara. Fatazawajtuha, nikamuoa. Wa ana al'an nasraniyun, nami ninapokuambia sasa hivi mimi ni Mnasara. Kisa hichi kinatuonyesha ya kwamba tunaotamani manasib, tunaotamani wadhifa mbalimbali za kazi, mazingira ya kwetu ya kikazi haya yana mitihani mbalimbali, yana mambo mbalimbali. Inaweza ikamfikia mtu akauacha Uislamu wake na akaingia kwenye unasara. Fanaudhu billahi min dhalika, wallahu tabaraka wa taala a'lam. Alhamdulillah ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman li sha'nihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi. Amma ba'du, fa ya ayuha an-nasu ibadallah, enyi watu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akhraja al-Imam Ahmad fi musnadihi, amepokea Imam Ahmad na wengineo katika musnadi wake hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala ar-rijali min an-nisa. Ma taraktu ba'di fitna, sijaacha baada yangu fitna, adarra ala ar-rijali, inadhuru sana kwa wanaume, min fitnati nisa, kuliko fitna ya wanawake. Wa inna bani Israil wa inna awwala fitnatin waqa'at fi bani Israil kanat fi nisa, fitna ya mwanzo iliyowatahini Na kuwaletea mitihani wana wa Israeli ilikuwa kwa wanawake. Miongoni mwa sura na mifano ya wazi ya kufuatia matamanio au ya kufuata matamanio ni jambo la wanawake, ayuha nnasu ibadallah. Na ndio maana Mtume akatuambia wattaqu dunya wattaqu nisa, iogopeni dunia na muwaogope wanawake. Hawa wanawake tunaowaona, hawa wanawake tunaowasikia habari zao, tunaoshirikiana nao kwenye lile na lile, hii ni fitna kubwa ambayo Mtume ameiacha katika umma wake baada ya kufa kwake sallallahu alaihi wasallam. Jambo la wanawake, enyi waja wa Allah subhanahu, mwanaume yoyote, mtu yoyote, sisi wote wanadamu ni madhaifu mno, kama alivyotuambia Allah ndani ya Qur'an, wa khuliqal insanu dhaifa, na ameumbwa mwanadamu akiwa ni mtu dhaifu, hali ya kuwa ni dhaifu. Walihadha qala al-Imam Qatada ibn Da'ama Sadusi, al-Imam Qatada anasema alipotafsiri aya hii kwamba wanadamu tumeumbwa hali ya kuwa ni madhaifu, akasema wa ad'afu mimma yakun, na udhaifu mno ambao unaokuwa kwa huyo mwanadamu, amama nisa, ni mbele ya wanawake. Hawa wanawake tunaowaona, itazameni kanawat, zitazameni channels mbalimbali, tazameni matangazo mbalimbali, tazameni simu zetu tunazozishika katika mikono yetu, watazameni wanaopita mbele yako, watazameni wale ambao ni alfadhihat almumilat, wenye kujivunja vunja mabarabarani, mavazi wanayoyavaa, mitindo wanayoifanya, mashairi mbalimbali wanayoyatoa, tena hali mbaya zaidi, uchafu kwa wao leo hii umekuwa ni kawaida. Katika mambo ambayo ametahiniwa Abdullah mja wa Allah leo hii ni matamanio ya wanawake. Wanawake hawa ni watu ambao wanaweza wakamtoa mtu katika jada, barabara iliyosimama kweli kweli, fanzalaka ila ghaire, akateleza na akaenda kuna njia nyingine. Wanawake hawa kwa namna tunavyowapenda na kuwatamani, wanaweza wakakutoa kwenye Uislamu wako na wakakuingiza katika unasara, shita am abait. Al-Imam Ibn Jauzi kwenye kitabu chake Dhammi al-Hawa amemtaja mtu mmoja aitwaye Salihul Muadhdhin. Kuna mtu Al-Imam Ibn Jauzi amemtaja anaitwa Salihul Muadhdhin, ametoa adhana miaka 40. Hebu tafakari hiyo miaka, ayuha nnas, miaka 40 anatoa adhana Salihul Muadhdhin. Siku moja alipanda juu ya msikiti akiwa anakwenda kutoa adhana. Alipokuwa anatoa adhana, fawaqa'at ainuhu fi dari baitin, jicho lake likadumbukia likatazama nyumba ya mtu jirani. Lilipotazama nyumba ya jirani, jicho lake lile lilimuona mwanamke Nasrania, lilimuona mwanamke wa Kikristo yuko ndani. Salihul Muadhdhin akaacha kutoa adhana, akateremka chini. Salihul Muadhdhin akafika kabisha hodi. Mwanamke yule akamuuliza man ant? Akasema Salihul Muadhdhin, kwa sababu ni mtu ambaye ni maarufu bisalahihi, ni mtu anajulikana kwa uzuri wake na wema wake na uchamungu wake kuna jamii. Mwanamke yule alipomfungulia mlango, fama hiya in fatahat lahu, muda ule wa kumfungulia, fadammaha ilayhi, alifika akamkumbatia yule mwanamke. Salihul Muadhdhin akamkumbatia yule mwanamke. Baada ya kumkumbatia mwanamke yule akamwambia, antumul muslimun, nyinyi ni Waislamu, ashabul amana, nyinyi ni watu mnaoaminika kwenye jamii. Fama hadhihi alkhiyana, mbona unafanya khiana? Salihul Muadhdhin. Salihul Muadhdhin akamwambia, in lam tumakkinni saaktuluk, kama hujanipa nafasi nitakuua. Mwanamke yule akamwambia, ana muslimun wa anta muslimun wa ana nasraniya, Wewe ni Muislamu, mimi ni Mnasara. Fa kaifa tatazawwaju bi, namna gani wewe utanioa mimi? Tanassar, kuwa Mnasara ndio utakaonioa. Faqala, akasema Salihul Muadhdhin, ana nasraniyun, mimi ni Mnasara. Kafartu bima jaa bihi Muhammad, nimeyakufuru yale yote aliyokuja nayo Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo jambo langu nimemaliza. Tena habari mimi ni Muislamu au sio Muislamu limeisha. Mimi ni Nasrani, mimi ni Mkristo. Faqalat, mwanamke yule akamwambia, kaifa haqiqi li al-amr, nihakikishie mimi jambo lako. Yawezekana ukanitaka muda huu, kisha baada ya hapo faraja'ta ila alislam, ukaondoka ukarudi katika Uislamu. Haqiqi li al-amr, kul khinziran, kula nguruwe yule pale. Salihul Muadhdhin akasahau adhana, akasahau Uislamu wake, akaenda akala nguruwe. Baada ya kumaliza akamwambia washrabil khamra, kunywa pombe. Salihul Muadhdhin akaenda akanywa pombe. Baada ya hapo mwanamke yule alipomtazama akaona tayari pombe ishaanza kufanya kazi, akaingia ndani akafunga mlango, kisha akamwambia was'ad ila sathi, panda juu ya paa la nyumba, baba yangu akija nitamwambia upo juu aniozeshe wewe. Salihul Muadhdhin akajitutumua hivyo hivyo, akapanda juu ya paa akasimama. Baada ya muda ile pombe ikaanza kumzunguruka. Fasaqata wa mata mayitan, fasaqata mayitan, alidondoka chini kwa kuelekea uso na akafia pale pale. Mwanamke yule alipofungua mlango akamwona amekufa, akamletea shuka akamfunika. Baba alipokuja mwanamke, faqassa laha alqasas, faqassat lahu alqasas, akamhadithia baba yake kisa kilivyokuwa. Baba yake akamchukua Salihul Muadhdhin, alikwenda akamtupa barabarani. Wantashara khabaru, habari ya Salihul Muadhdhin ikaenea, taarifa yake ikaenea. Fajaahu almuslimun, Waislamu wakafika kwa Salihul Muadhdhin. Faalqawhu fil mazbalati min almazabil, wakamtupa kwenye mashimo ya takataka, miongoni mwa mashimo ya takataka kafia huko. Habari yake ikaishia huko. Almar'atu, hawa wanawake hawa wanaweza kumtoa talibu ilmi na akawa talibu dunia, wanaweza kumtoa mtafuta elimu akawa ni mtafuta mali, akawa ni mtafuta dunia, akawa anapambana na mifuko ya watu, anapambana na vitu vya watu, akawa ni mwenye kusafiri mwenda kurudi, mwenda kurudi, kwa sababu shahawatu nisaiya, matamanio ya wanawake. Ni wangapi katika watu waliosimama katika jada wameteleza kwa sababu ya wanawake? Ni wangapi katika watu ambao tunawaona ni vijana wazuri, lakini wakati wakiwa kwenye faragha zao ni vijana wachafu kwa wanawake? Utamwona ni mwema katika uso wako, lakini ukimkuta katika chemba zake, ukimkuta katika faragha zake, ni mbaya kwa wanawake kweli kweli, kwa sababu ameyafuata matamanio ya kuwapenda wanawake kupitiliza. Hata kama Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia hivyo, lakini Allah alileta aya katika suratu Ali Imran ya kufanya kuwapenda wanawake ibtilaan lana, inna min azwajikum wa auladikum fitnatan lakum, huo ni mtihani kwenu nyinyi. Nimalizia hutuba yangu ayuha nnas. Al-Imam al-Imadi, ذكر الإمام العمادي kwenye Shadharati al-Dhahabi ametaja habari ya Abi Saqa, ahadu min al-fuqaha, mmoja katika wanachuoni wakubwa aitwaye Abi Saqa. Alitumwa barua na mmoja katika makhalifa aende aipeleke kwa mfalme wa Roma kwa ajili ya kumlingania kule kwa Uislamu. Anayepeleka barua ni mwanachuoni mkubwa. Anafika katika manzila na sehemu ya mfalme yule wa Rum, Kisra, ya mfalme, akaangalia pembeni mwa mfalme kuna binti mzuri kweli kweli.
Kamtazama yule mwanamke, kumbe yule mwanamke ni binti wa mfalme wa Rum. Kabla ya kumkabidhi ile barua akamwambia, zawijini iyaha, niozeshe huyu mwanamke binti yako. Mfalme akamwambia, anta muslimun wa hiya nasrani, wewe ni Muislamu yeye ni Nasrania. Fakaifa tatazawajuha, fakaifa tatazawajuha, namna gani utamuoa? Faqala al-alim al-faqih Ibn Abi Saqa, akasema huyu alim, ana nasrani atanassar wa atazawajuha, nitakuwa Mkristo na nitamuoa. Fahaqan wa haqiqa al-Imam Ibn Abi Saqa fatanassar. Msomeni habari yake mtaona katika wanawachuoni walikuwa manaswara kwa sababu ya wanawake, akabadili dini. Alikaa muda mrefu huko, akaja katika bara la Waarabu akiwa anaumwa, anajipepea hivi, anajitoa nzi wa kujipepea. Jamaa zake wakamwambia, kaifa kana al-amru alayhi, jambo lilikuwaje kwako wewe? Akawahadithia lilivyokuwa, lakini akawa mimi ni mnasara, mimi ni Mkristo. Qalu lahu, wakamwambia, ma fa'ala al-Qur'anu bik, Qur'an uliokuwa umehifadhi imefanya nini? Qala, akasema, nasituhu kulluhu, nimeisahau yote, illa wabaqiya minni ayatan, na imebakia kwangu mimi aya moja inayosema rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Siku ya kiyama wale ambao sio Waislamu watatamani lau wangalikuwa ni Waislamu. Hiyo peke yake. Ittaqun nisa, tuwaogopeni hawa wanawake, tuangalieni namna ya kuishi na hawa wanawake. Kijana ambaye hajaingia katika huu uwanja wa kuoa faliyantabih, na sisi ambao tupo katika huu uwanja tuangalieni na twende kwa makini, kwa sababu walal akhiratu khairun wa abqa, akhira ni bora na ndiyo inayobakia. Akhira ndiyo kimbilio yetu, akhira ndiyo matazamio yetu, akhira ndiyo maisha yetu ya sarmadia, ndiyo maisha ya milele. Raha siku akhira, starehe siku akhira, wanawake wako akhira, mazuri aliyoandaa Allah subhanahu. Hapa duniani hakuna mazuri yanayoweza kuishinda akhira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ni wanawake, kama ni mali, kama ni starehe, fil janna ziko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yaghurrannaka taqallubu dunya, usihadaike na haya mabadiliko ya dunia yakakutoa katika njia sawa, ukaacha kuwa ni tai'an li rabbik, ukaacha kuwa ni mwenye kumtii Mola wako, wa kunta ala aljadda, ukaacha kusimama katika uimara, ukayumbishwa na matamanio ya nafsi yako, ukahadaika. Ulikuwa ni mvaa kanzu, ulikuwa ni kijana mwenye ndevu, ulikuwa ni kijana unayesoma ilmu, unahudhuria halakati ilmiya, unahudhuria vikao vya elimu, yusharu ilaika bil banan, watu wanakuashiria kwa vidole kwa wema wako, lakini wanawake hawa wamekutoa kwa sababu tumekuona una kazi yako ni kubadilisha rangi, unatafuta kila rangi wewe ni ya kwako. Talaka kwako wewe imekaa mdomoni, kwa sababu matamanio nafsi yako yanakutawala kwenye nafsi yako. Aliyekuudhi siku moja ameenda kwao, aliyekuudhi mara ya pili umemvunja taya, na unamwambia hai hii ni mithili ya daladala, utaingia wewe, utashuka, ataingia mwingine. Fattaqu dunia, iogopeni dunia. Wattaqu nisa, tuwaogope hawa wanawake, twende kwa wao kwa tahadhari. Na wako wanawake ambao wanaweza kukuweka imara katika dini yako, wakakusimamisha imara katika dini yako, wakakufanya kuwa ni taian, ni mtiifu kwa Mola wako. Ayuha nnasu ibadallah, pamuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yusliha ahwalana. Allahumma aslih ahwalana, Allahumma aslih ahwalana, اللهم ردنا إلى دينك مردا جميلا، اللهم ردنا إلى دينك مردا جميلا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا، وكفر عنا سيئاتنا، وكفر عنا سيئاتنا، وتوفنا مع الأبرار.
Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.